Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ni kuhusiana na uamuzi ambao viongozi wa serikali wa Kenya Kwanza wameweza kufanya, kwani mtazamaji, wanahabari maarufu kutoka runinga Citizen TV watakuwa wakijiunga rasmi na afisi za uongozi wa serikali Kenya Kwanza, sawia na jinsi ambavyo Hussein Mohamed aliweza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kuhudumu katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani mtazamaji, imeweza kuratibiwa kwamba Chemutai Goin to leave Citizen TV in March for Speaker Wetangula's office, sawia na habari hii ya Hassan Mugambi to leave Citizen TV in March for CS Duale's office. Mtazamaji, hii imezidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, ila kabla ni kufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, wanahabari hawa ambao wameweza kuwa na uvutiaji mkubwa katika kituo cha runinga Citizen TV, ni wazi kwamba wataweza kujiunga rasmi na uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba hii yote huenda ikawa ni mipango ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ajili kuimarisha serikali Kenya Kwanza kwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao, kwani sote tunafahamu kwamba wanahabari hawa waliweza kuhudumu vyema kipindi ambapo aliweza kumpigia debe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto kuweka wazi kwamba uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja uliweza kupendelelewa sana na kituo cha runinga ya Citizen TV. Hivyo basi huenda ikawa hii ni mojawapo ya sababu ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuomba viongozi wake waweze kuchukua wanahabari hawa ili waweze kuhudumu katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Wanahabari hawa wameweza kufanya jambo sahihi kuwa tayari kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.